Achana nao, achana nao, wanabinjwa tu midomo, japo tunasali nao, tunakaa nao, wenipende bila kikomo.
Habari, karibu katika mwendelezo wetu wa tutorial za Adobe Premiere Pro, ambapo siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza video ambayo ipo ndani ya text. Kwa hiyo karibu sana, fuatilia tutorial hii mwanzo mpaka mwisho na imani utajifunza kitu fulani. Kwa hiyo karibu sana. Hii jinsi ya kutengeneza text ama video hiyo ndani ya text ni rahisi sana. Sema kitu cha kufanya, kitu cha kwanza lazima uwe na video yako ambayo unataka uitengenezee text. Kwa mfano, ngoja nifute kwanza hii hapo unaiona. Toi. Kwa mfano hii hapa ndo video yangu na ambayo nataka kuitengenezea text. Kwa kitu cha kwanza nitachokifanya, nitachukua hii video yangu, nichukua sauti kwanza, nitakuja kudrag hapa, nitachukua na video pia ndio kuiweka hapa. Let's say nikaamua kipande cha mbele mbele labda hapa hivi, nataka nitengeneze text, fanya hivi, toa pale, mfano kama hivi. Kwa kitu cha kufanya kama hii, ndo unaona kwamba hii ndo video yangu ambayo nataka kuitumia. Kwa kitu cha kufanya hapa, nitatengeneza text zangu kama kawaida. Kwa kama ile video ilikuwa unaona kwamba imeandikwa jina la nyimbo pamoja na msanii pamoja na director. Kwa kitu ambacho nitakifanya, nitaenda sehemu ya title, sehemu ya title, new title, na default still, select hapo. Hapa naandika video text na hivyo. Sasa ikifunguka kama hivyo, kitu cha kufanya hapo, utaandika maneno yako yote pale, na rangi utakayotumia nyeusi itakuwa ni nzuri zaidi. Rangi nyeusi white itapendeza zaidi, maana ndio itaonyesha muonekano mzuri kuliko rangi zingine. Kwa kama hii ndio sehemu yangu ya kuandika text yangu. Kwa hiyo nitachokifanya hapa, rudisha hapa kwenye sehemu ya nyimbo ili niwe naona kama hapa. Kwa kitu cha kwanza nitatengeneza layer ya rectangle kwa juu kabisa ambayo itafunika video hii kama hivi. Tengeneza rectangle hapo, itaikuza vizuri kabisa, inatakiwa ifunike video yote. Baada hapo nitabadilisha rangi. Rangi hapa nataka hii nyeusi. Kwa kitu cha baada ya hapo andika text. Naandika hapo text, tumia rangi white, nyeupe. Andika hapo ilikuwa inaitwa kele. Sorry. Naweka hivi rangi white. Baada hapo andika kele kwa herufi kubwa, kele. Baada ya kuandika hivyo, nachagua hapa impact ndio nzuri. Baada hapo nita resize kwa ukubwa ambao utatosha screen yote ya video. Nika resize kama hivi, utaikuza kabisa, usiogope, utakuza kama hapo na kuelekea huko utakuza hata kama hivi, sio mbaya. Baada ya hapo taandika, baada ya kumaliza hiyo itabidi niandike kitu kingine. Size hapa nasema hapa 20 labda 30.
Naandika ilikuwa ni Komi King. Font size napunguza font size si 30, ilikuwa ndogo sana, naweka 40, 100. Inaonekana ipo lakini inawezekana imepotea. Kwenda step backward, nifanye hivi kama ya moja potea. Nitachokifanya hapa, itabidi upunguze size ya hii kitu. Njia rahisi zaidi, itabidi upunguze font size kabla ya kufika hapa. Utaipunguza, utapunguza tu, itabidi uwe mvumilivu kama hivyo. Sema batani yake katikati, taika hapa. Baada ya hapo taishia kwenye karibia tena video mpaka hapa. Baada hapo nitaandika title nyingine. Kwa title nyingine nitaandika kama pale ilikuwa imeandikwa directed, sorry, video by Eddie. Nitaweka center kondo kama hivyo. Kwa hiyo kitu kingine pale let's say kwa imeandikwa cover by 762153. Fanya hivyo, nitakubadilisha mwandiko, tarehe sio mbaya. Kwa nitachukua hii, chukua hichi, nitachukua hichi, weka hapa, labda utapunguza ukubwa kidogo, nikapandisha juu, naweza nikaweka hapo, lakini nikaamua kupunguza kidogo size, si kubwa sana, itakera. Baada ya kufanya hivi, weka center tu. Baada ya kufanya hivi, nitabonyeza control S, save. Nikisha save hiyo project yangu, nitakata.
Nitaenda kudrag hii text yangu, nita drag mpaka juu ya sehemu ya video hapa. Nika hapa kisha drag na nikaamua nifushe mpaka hapa. Kama unaona kwamba inakuja kuonekana kwa juu. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa, ukiona inaonekana kwa juu kama hivi, nenda sehemu ya effect control hapa. Nenda sehemu ya effect control, shuka kwenye blending mode hapa, badilisha, weka multiply. Kama multiply hapo, unakuja kuona kwamba hii video inakuja kuonekana kwenye nini? Kwenye text. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya, ukiangalia hapa chini kidogo hapa kwa sehemu ya cover by haijaonekana. Kwa hiyo unaweza ukarudi hapa kwenye uka double click sehemu ya text, ukarudi hapo ukaipandisha juu kidogo hii sehemu ya cover by ili iweze kuonekana vizuri, iweze kuonekana vizuri pale. Cancel tu. Ndio hivyo. Baada ya hapo unaweza kufanya rendering ili upreview. Sasa hivyo ndio jinsi ambavyo inatumika. Njia ndio hizo ambazo zinatumiwa jinsi ya kufanya, ya kutengeneza video ili iweze kuplay katika text ni rahisi kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lolote, unaweza ukaweka swali lako chini kwenye sehemu ya comment box. Pia utakuwa kama utakuwa una ushauri ama una maoni tufanye nini ili tuweze kuimprove tutorial hizi, pia unaweza ukatoa maoni. Pia wewe ambao huja subscribe, fanya kusubscribe muda huu ili uweze kupata tutorial zote ambazo ninazitoa kwa muda mwafaka kabisa na kwa uharaka, na utakuwa wa kwanza kupata tutorial hizo. Pia nipende kusema shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika YouTube channel yangu. Pia wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, fanya kusubscribe muda huu na imani utabarikiwa sana. Pia nisiwe msemaji wa mengi, nipende kukaribisha katika group langu la WhatsApp ambalo ninafundisha kila siku Adobe Photoshop, pia Adobe Premiere. Kwa hiyo unaweza ukanicheck kupitia namba ambazo zipo sehemu ya description, kwenye sehemu ya description ya video hii, ama pia unaweza kunifuatilia katika Instagram yangu @alie271tz. Pia usiache kufuatilia Instagram page ya BBA Online TV. Ndio nadhani hapo baada ya kufanya rendering hapo
My potato kere baby yo, twende nyumbani. Achana nao, achana nao, wanabinjwa tu midomo, japo tunasali nao, tunakaa nao, wenipende bila kikomo, usiwasikize hawa, usije ukaniua, penzi litulize shawa, wasije wakajua.